Sitairudia.
Nisikize hapa, nimesema mahari yangu yote irudishwe. Wazee enda na wao huko, akitaka kukuoa wakuoe, sawa?
Hapana, usifike hapo.
Usiniletee vitu zako hapa msichana, nitakugonga we.
Please.
Enda ukawane na huko. Huu ndiye wangu.
Msipigane tafadhali.
Aki, hapana, usiseme hivyo babe.
Chunga wako. Usinishike msichana.
Hapana, usiseme hivyo.
Usinishike. Watoto enda na wao.
Hapana, si watoto ni wetu.
Watoto enda na wao.
Watoto ni wetu babe.
Watoto wenu na nani?
Si mimi na wewe.
Mimi na wewe, sikia huyu.
Eh.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, you're safe, and if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different time around relationship and marriages. Sitaki kuongea mengi, we are quite blessed to have the entire family hapa. And like we always maintain, once mentioned, we look, we investigate, we call you on board. Na nilisema hatutaki vita hapa, tumekuja kujua bayana ya kitu because apparently this is like both people cheating. We don't know who is to trust. The city is not safe anymore. But sitaki kuwa judge. They know why, who was cheating, because of what. I will just start with the guy because sasa apparently I don't know whether I call them the two wives ama nini. But nitaanza na wewe mkubwa, na asante sana kwa kutusikiza na kuweza kukuja tena, ndio tuzingatie hii story vizuri because it's a bit complicated. Na before the complication, maybe unaweza nipatia your history with your first wife hapa.
Okay.
Mlianzanga aje kwanza, utaratibu tu ndio tufike pale tumefika wa leo, na hizi cheating zilitokea aje na hizi revenging zimetokea wapi?
So huyu tulipatana na yeye back in campus, vile huyu alikuwa beshte yangu, tulikuwa tunasoma na yeye. So vile tu unajua tu maisha ya campus vile tu kuwa wewe ni beshte yangu, tunaenda tunatembeleana one two, kuongea ongea. One day nikaenda huko nikapata huyu amekuja kumtembelea Chantel, unaona. So mi tukaongea tu one two one two hapo nini, unajua tu kama mwanaume lazima uteme mistari hapo nini. Mambo ikaenda fiti, akakubali. Juu niliona msupa ako best, unaona. Alikuwa tu mpole, alikuwa dem humble. Alikuwa anakaa fiti nini. Pia kupika niliona anajua kupika poa hapo. Tukaamua tusonge tu nayo. Maisha ikaanza kulani hivyo nini nini. Kakuja tukaamua saa tukamove in. Tukamove in pamoja, tukaanza kuishi pamoja. Tukaenda hata tukaenda tukaona wazazi wake. Tukakuja, tukaenda tukafanya mambo unajua tu ya familia ya watu wawili. We did all that. Then pia tukaenda kwa wazazi wake nikapeleka mahari juu tulienda tukaongea, akaniambia tu ile uko nayo kidogo wewe kuja tutashughulikia, unaona iko sawa. Juu bado wewe ni kijana, umeamua utachukua msichana wetu na tunaona pia unamweka vizuri. So tukamove in vizuri, mambo imekuwa sawa sawa hivyo, tukapata mtoi wa kwanza, tukakuja maisha ndio hiyo. Sasa mambo ilianza kwenda tu mrama vile 2022 nikuja nikagundua kuna kijana alikuwa kwa picture anaitwa Solo. Solo alikuwa analala na huyu behind my back, alikuwa ex wake, unanipata? Ya, alikuwa anaenda wanaenda wanafanya hiyo maneno yao huko. So ni kitu ilikuja ikani affect vibaya sana, unaona. Nikakuja hadi tulikosana 2 weeks, yani alinisikia tu trust yangu imebreakiwa. Mtu nimependa, nimeenda nikapeleka hadi mahari, then nakuja napata analala na ex wake. Hiyo kitu iliniuma vibaya sana. So After hizo 2 weeks wazee wakatuita na tukaongea sana, wakatuketisha chini, wakatuambia hii ni familia, familia hukuwa na mambo, lakini mkishakuwa kimoja mnafaa mjue familia iko na ups and downs, but mnafaa mvumiliane. Plus pia mko na mtoto kwa hii marriage yenu, hii mapenzi yenu, unaona. Walikuwa wanasema tuko na mtoto na we should consider the child as well. Juu maisha ya mtoto pia itakuwa poa wazazi wote wawili wakiwa in the picture, unaona. Hata kuwa na ile nini, ile unapata mtoto hadi kwa nini places anajipata tu anajitenga juu hana wazazi wote. Wakatuambia tu mjaribu to solve issues, tujaribu to reconnect. Na mi sikuwa tu nasikia bado sikuwa nasikia poa. You see, mi nilikuwa tu nasikia trust yangu hapana, but sasa ile kwa ile heshima ya wazee ikabidi tu nimekubali, lakini nikubali tu shingo upande. Sikuwa na ile nini, sijui kama unanipata ndugu yangu. Huyu nilikuwa tu nasikia ile trust, by the time inarudi kwenye ilikuwa, ai, itachukua muda na si kidogo. Na pia alikuwa amesema ata change nini nini, alikuwa tu na promises mingi mingi, unaona, ata reform, hata kuwa anaona Solo. Na tukaongea na wazee na hiyo story ikaisha, hiyo mambo yote tukasettle, tukarudi kwa boma, tukarudiana, tukaendelea na maisha. Trust bado iko imerudi kabisa, siwezi wadanganya hiyo nayo hapo. So tukaendelea na maisha, tukapata hata second born. Though pia si eti ni mtoto bado, si eti ni mtoto mzee huyo second born, hajakaa sana. Then Chantel mwenye ako hapa akakuja, unajua ni beshte yangu kutoka kitambo, so ile trust yetu, ile friendship yetu iko na akiona mambo inaenda hivi, yeye atakuja tu. Tulikuwa tunaambiana tu ukweli, hakuna cha mambo na kufichana. So kuna this time Chantel amekuja akaniambia, hebu ona hizi ni text za bibi yako na ule ex wake Solo. Mi sikuwa na hadi nikashtuka nikashindwa, hii story nilikuwa najua mi tushamaliza, nilikuwa najua alichange sana, nashindwa mbona like mbona bado hii kitu inaendelea na alipromise hadi mbele ya wazee. I thought akiongea mbele ya wazee atakuwa tu alikuwa amecome clean, unaona. But sasa niliangalia conversation nikasikia tu ni hivyo, nikasikia tu hapana, huyu mtu lazima nijue vile nitadeal na yeye. But Chantel akaniambia nitulie kwanza, nifanye nikae kwanza kama mtu ajui chenye inaendelea, unaona. Akakuwa akini feed that information. Chantel ananiambia unaona ndio huyu, hata ananiambia huyu akiomba pesa ya shopping juu mimi ndo uprovide kwa hiyo nyumba sana sana, akiitisha hiyo do ya shopping, kumbe anaenda anachukua nusu anafanya shopping. Mimi nakuja na shangaa, mbona hii shopping na ile pesa nimetoa haziendani? Kumbe nusu ilikuwa anaenda anajiekea, anaenda nayo huko Syokimau kuona ule Solo, unaona. Sana shindwa ni nini, unaona. Hata after kuongea bado anarudia the same things. Chantel akakuwa tu hapo anani feed kila kitu, na alikuwa ana come clean, unaona, anakuja clean kila kitu. Lakini huyu balaa.
Yani anaficha tu, anakuja ananidanganya kwa uso. Sijui kama unanipata bro. Mimi nikasikia tu hapana, hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Na mimi nikaamua huyu juu ako na ukweli mingi, wacha tu ni move na yeye kwa roho, unaona. Nikaamua tu wacha nikatie huyu, tukaongea nini nini, juu tumekuwa friends for that long na tuna trustiana, na trust yangu kwa huyu haiko. I can trust her better na she can make a good wife considering the time tumekuwa pamoja, ile maisha tumekaa na yeye huko campus, nimemjua at least for that long, na tukaanza tu kuonana, tunafanya mambo yetu, saa tukaendelea tu. But saa huyu nilikuwa tu natafuta vile tu mi nitasonga, mi niachane na huyu, tumove na huyu for bila kunini mambo mingi, sijui kama unanipata bro.
Nakupata.
Juu huyu mi nisikia tu afai, anifai, na pia mimi simfai. Anafaa atafutane na huyu Solo wake, waende waishi na yeye na watoto wao. Juu huyu sasa ako best.
Acha nimuulize sasa, baby girl. Shida iko wapi? Kutulia kwa ndoa inakushinda, uende kwa wazee wa solve, uendelee bado unaenda tu kuangalia ex wako. Ama sijui nani ex, labda tunaweza sema ni ex wako na labda ni bwana wako, wewe ndio si bwana na hatujui.
Hapana, si hivyo. Mi nashangaa sana. I'm not even surprised. After all, as in Chantel ni mtu mwenye namtrust tu sana. Alafu sasa amekuja ameanza kuongea vitu zangu, ananianika kwa bwanangu. Ni kitu inaniuma eti bwanangu bado wanadate na Chantel. Vile niligundua tu. Sisikii poa kabisa. Chantel beshte yangu ndio anajua vile anacheza na bwanangu. Sijui ni nini sijaipea bwanangu, sijui ni nini. Sasa ndio niligundua ananicheat. Na huyo Solomon mwenye anamsema, by the way, ilikuwa tu history. Haikuwa eti tuko kitu. Tulikuwa tumeshasuluhisha maneno yetu na ikaisha.
Na mbona bado mnaongea hadi last week? Mbona unakataa na mimi niliona messages pia?
Kuongea na not saying kama kumake tu mistake, but sijaonana na yeye kukuwa intimate.
Chantel, hiyo ni ukweli?
Hey, msichana, sema ukweli. Sema ukweli.
Ukweli gani Chantel?
Usini provoke.
Kuprovoke aje sasa?
Usini provoke.
Kukuprovoke aje? Wewe uka hapa kujifanya rafiki yangu, kumbe urafiki yangu ni bwanangu ndo unamtaka, si ndio?
Unasema Sijifanyi, I was your friend. Was.
Was.
Wacha nikwambie, usijaribu kuniprovoke.
Kukuprovoke aje sasa?
Nitatoa siri zako zote.
Uko na chuki kwangu, si ndio?
Sina chuki, sina wivu.
Ni wivu. Ni wivu uko nayo.
Nitatoa siri zako zote msichana.
Siri gani sasa uko nayo yangu?
Si ni wewe ndio ulikuwa unaniambia hapa juzi ati oh, Solo ni wa mrija, huyu mwingine ni wa pesa. Si ulisema?
Nini sikukwambia hivyo?
Ulisema. Niko na evidence.
Evidence gani?
Niko na evidence.
Alafu mbona unaingililia maisha yangu? Maisha yangu inakuingililia aje na maisha yangu mimi peke yangu, personal life. Unajua umeniharibia nyumba.
Nyumba gani? He's a good guy. Nimemjua kutoka first year.
Kumjua aje? Hata mimi sinamjua.
He's a good guy. Mbona unamchezea?
Sijamchezea. Si wewe ndio unaniharibia hapa nyumba, hata uoni unaniharibia nyumba. Sijui aim yako ni gani? Kuniharibia maisha kabisa, kuniembarrass kila mahali.
Ulishikwa red handed.
Redundant wapi? Kama sio mdomo yako na hiyo kelele yako, angekuwa anajua chochote.
Ulishikwa red handed. Mbona unasema mdomo sasa inamaanisha ni kweli? Si umesema ni uongo? Si umesema ni uongo?
Si nimesema ni uongo, lakini hiyo mdomo yako huwezi pumzisha maneno.
Si ulimshika? Si ulimshika? Ni mimi nilikwambia. Ulijuaje at first?
Kunishika ilikuwa past. Ilikuwa past, nakwambia past, si present. 2022 na sasa tuko which year?
Simu yangu yenye unatumianga kuongea na Solo. Sasa unasema sina evidence.
Sasa mlikuwa mnaongea nini? Inafika mahali mnaweza kutumia simu yako, mnaanza kuonyeshana na bwanangu. Behind my back.
He's my friend. He was my friend. Now we are dating. He was my friend.
You are dating.
Yes.
Alikuwa rafiki lakini ulikuwa unasema, Aki huyu Beth.
Sasa nikuulize, nikuulize.
Huyu Beth bwana ako nayo. Nataka nipite tu na yeye, si ndio?
Acha nikuulize.
Yaani uko tu rafiki lakini ule rafiki mwenye ako na kinyongo tu.
Ngoja, ngoja, tulia, tulia, tulia. Ulijuanaje na huyu?
Okay, siwezi kataa wewe ndio uliniintroduce kwake.
Hapana. Before that, tulikuwa tumejuana for how long?
Si uliniintroduce?
Tulikuwa tumejuana for how long ndo ukakuja in the picture? Kama ningemtaka hiyo time, si ningekuwa nimemchukua? Hata singe hata kuadvise. Si uliniambia umemcrushia nikakwambia I'll help you out.
Eh, wacha tu nikwambie maybe
Si nilikwambia?
ulini help sikatai na I'm thankful, si ndio? Lakini hata kama ulini help ama uliona vile tunaendelea kuishi maisha yetu ikakubamba zaidi, ndio ukatamani kuwa na maisha kama yetu.
Hapana. Hapana.
Juu kama ungekuwa ule rafiki ungekuwa na hiyo chuki, unaweza kuangalia bwana mtu shwari hata kama ni nini.
Bwana yako.
Bwanangu
Bwana yako. Si ulisema he's just a pig in the house. Sasa unasema ni bwana yako.
Pig wapi? Nilikwambia lini?
You said that, ulisema hiyo juzi ukienda Syokimau kwa Solo. Nikakuuliza, what about your husband? Ukaniambia that's just a pig in the house.
A pig in the house.
That's what you said.
Seriously, that's what I said.
Yes, that's what you said.
Sikusema kitu kama hiyo.
Ulisema
Wewe aim yako hapa ni kuniharibia tu nyumba. Ndio ukuwe na furaha kabisa.
hii nyumba iliharibika kitambo.
Kuharibika wapi na wewe ndio umeiharibu?
Iliharibika kitambo. You can't close your legs. Sasa kwani amekosa nini ni Solo ako nayo? Amekosa nini?
Ukoona sasa mimi sijui kumfungulia miguu, wewe ndio unajua kufungua miguu sasa. Wewe ndio unajua kumsetia.
Hatujafanya kitu, hatujafanya kitu.
Hujafanya kitu na uko na ball yake. Unadhania sijui uko na ball yake?
Hatujafanya kitu.
You think sikuona kwa simu uko na ball?
Ala, kwani ball? Niko nayo, niko nayo. Na utadu.
Ehe, alafu unasema hujafanya kitu, unajifanya innocent sasa.
Na utadu.
Wewe saint.
At least I'm sticking to one man.
You are a saint, si ndio?
At least.
Eh? Wewe ni saint sasa, umejifanya saint eti ufunguange, eti kupendana nini?
Na tunapendana by the way, tunapendana, tunapendana.
Hakuna penye naenda by the way for your information.
Yeah, na hiyo mahari ya kwenyu by the way inakuja kwetu.
Haiendi mahali, haiendi mahali.
Itakuja, itakuja.
Kitu iko nitaita hata watu hapa.
Watu wa gani?
Hakuna venye unatoka from nowhere unaweza kuniharibia nyumba hapa.
Watu wa gani? Watu wa gani? Babe, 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 ataleta watu, utakubali?
Ah, acha kumuita eti babe. Ah, nini mbaya?
We, heshimu huyu, sawa?
Mheshimu aje sasa? Ni mheshimu aje?
Umheshimu. Huyu ndiye ako in the picture na nishakwambia mara tena, sawa?
Eti picture aje? Na mimi sasa nikae aje na watoto wetu?
We, watoto wako na nani? Na Solo.
Kwanza aliconfess, aliconfess.
Ona watoto wako na Solo, sawa?
Solo nani? Kwani niko kwa ndoa alafu nilizaa mtoto na nani?
Watoto wako na Solo. Don't put me in the picture, young woman, sawa?
Aje sasa?
Hizo mambo ni zako na Solo, sawa? Watoto enda ukalee na haya huko. Mi nataka watoto wangu
Hapana, usikuwe hivyo babe.
Babe nani? Babe nani?
na huyu Chantel, sawa?
Huyu, okay, hapana usinifanyie hivyo.
Naanda ambia wazee, nataka mali yangu, sawa?
Hapana, isifikie hapo, isifikie hapo please.
Yote ifike, yote in
Ishafika,
Tulee
full package,
ishafika, ishafika.
watoto, tulee.
ifike in full package, sawa?
Ah, tulee tu watoto.
Siwezi kuwa nalea vitoto za wenyewe hapa kwa nyumba yangu zikiniita baba.
Acha kunifanyia hivyo. Watoto ni wetu, watoto ni wetu.
Watoto ni wako na Solo, si ndio? Wako na Solo, usiniguze,
Wacha
Hapana, ni wetu.
sawa?
kujifanya, wacha kujifanya.
Wana wewe
Nimekujua sana. Una pretend.
Umenijua aje? Wewe sasa uko hapa kuharibu maisha.
You are pretending. You are pretending.
Pretending aje?
You are pretending.
Upretend aje? Hapana, usifanye hivyo please. Please, usifanye hivyo.
Ona msichana, nimesema watoto peleka kwa Solo, sawa? Mahari yangu yote irudishwe, na inarudishwa.
Hapana, hapana, watoto ni wetu.
Ambia wazee wako in the next 2 weeks I need them in full package, sawa? Mahari inaenda kwa huyu na tunaenda.
Lakini tunaweza ongea haki, tunaweza ongea, usifikie hapo.
No, don't. Last time tuliongea tukasolve hizo issues.
Hapana, sitairudia tena mistake.
Na sikiza msichana, nitakupiga.
Hapana, sitairudia.
Nisikize hapa, nimesema mahari yangu yote irudishwe. Wazee enda na wao huko, akitaka kukuoa wakuoe, sawa?
Hapana, usifikie hapo.
Usiniletee vitu zako hapa msichana, nitakugonga we.
Please.
Enda ukawane na huko. Huu ndio wangu.
Msipigane, msipigane tafadhali, msipigane tafadhali.
Chunga hapa wewe.
Wasipigane. Mami, sijam, itabidi tu ukubali wewe ndio ulicheat mwenzako.